Pesa kuna mtaji wa biashara umeshaenda, ni pesa inahitajika hapa. Nikacheza kama mimi ambaye najua familia ni kitu gani kwenye maisha. Lakini wewe demu kuchukua hizo voice note kumtumia Dorin the Queen na rais wa Mazuzu Chupi Kitenge. Mpaka juzi nikasikia eti Lizzy anasagana na Atudo. Unajua kwa nini hiyo account hiyo nani imeletwa? Imeletwa kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini Atudo ana connection gani between yeye na mke wa Collo? Anatoa pesa nyingi na hizo pesa labda hazisaidii huyu mama, zinasaidia mtoto. Akaamua labda kumwambia maneno ya kumkatisha tamaa, I don't know what's going on. Na sponsor mimi hajawahi kunitafuta na mimi nika zangu tu kimya hivyo, unaelewa? But hii dunia mambo ni mengi sana. Feel so bad. Na ujua haya yote yanafanyika, sijawahi mjibu. Sijawahi mjibu chochote. Sina cha kumjibu, nifanye kitu gani guys? Labda ningepata mtu sahihi ambaye angekuwa na uwezo wa kutenda wema akaenda zake, endelea kumsimamia huyu msichana huyu. Hii ni dunia, leo tupo, kesho hatupo. Ako Nairobi, wanaomjua wanamjua. So kila nikiangalia message yake roho inaniuma. Napata picha kinaambia maziwa nanunuaga haya hapa, sijui mnayaonaje haya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, mbona huo hutoi kitambaa? Kwa sababu nafuga majini. Nafuga majini na mashetani huko, kwa hiyo siwezi kutoa mpaka nijisikie. Nikija kwa mtandao ndo nafanya hivyo, lakini nikienda kazini natoa. Lazima nichane nywele, lazima nikaipoa. Yeah, nafuga majini meanwhile. Good morning BK. Koma. We Anita, koma kabisa, sipendi wanawake waongo. Good morning where? Ulikuja ukadanganya watu wangu hapa. Ukajipandisha juu. Ukajipandisha juu kama unaomba kura. Tafikiri ni Ruto anaomba kura. Ngoja ni block mtu. Kuna disrespect ambayo huwezi chukua. Thank you. Mpaka ulituma pesa ulimtumia si ule demu ule siku alipanda hapa. Mpaka leo ule demu akarudi siku ya pili ya tatu hakuona pesa yoyote. So wewe na kuangalia na jicho la kumanina. Unaweza adopt mama wa 40 years. Ajuza, unataka kunipa kisukari? Ajuza wa miaka 40 years ni kuadopt where? Unipe kisukari, unipe kidiabeti kwa umbali, unataka kuniua? Natafuta mtoto wa 2000. Natafuta mtoto wa 2000. Leo mimi sina content leo ya kuwapa guys. Ipo lakini sitaki yani. Nataka mnivuruge na mimi tuvurugane kiujumla yani.
BK jambo.
Jambo sio zuri.
Mimi acha nikuonyeshe jamani. Mimi sikudanganya. Mbona huyo msichana aseme sikumtumia pesa na evidence iko?
Alituonyesha namba na kila kitu, but
Mbona nimemtumia pesa hiyo?
ndiyo alituonyesha, but pesa haikwenda kwake.
Sasa ilienda wapi na namba ni yake?
I don't know. Melanie, niko poa. Leo sina content mabloga. Leo nataka kuvurugana na watu tu. Hiyo pesa ilienda sehemu nyingine hakupata.
Unasema sikudanganya watu wako. Sikudanganya watu wako.
Ukasema unakuja kupeana watu 50, 50 people au ni 100 people.
Mimi taka mtu mwenye, tafuta mtu mwenye nitapa, sipendi kutumikisha namba yangu, nipashie mtu mwenye nitatumia pesa sahihi sahihi awapashie.
Si tuna namba yetu ya siku zote ya kutuma. Mungu, mimi naikumbuka kweli mpaka niangalie kwenye simu. Mwenye ile namba yetu atuambie guys. Ngoja ngoja.
Kuna echo, yes, ni kwa sababu nimepandisha guest. Natumia simu ambayo situmiagi guys.
Mimi sikudanganya guys.
Ngoja ngoja, kuna ile namba mpaka niingie kikombe. Mi sijuagi kwa kichwa. Ngoja ngoja, anaitwa Aki, nyinyi ni wachokozi you guys. Hebu mniache. Hebu comment section ipo, wacheni upuuzi. Najua mnataka kujichekesha, najua mnacheka kitu gani? Wenda wazimu nyinyi. Eh? Mna wazimu kweli. Tulizeni nyege taratibu. Najua. Hebu behave guys. Tukiwa na mgeni mu behave. Mnajua nataka nipokee pesa ya nani ya chakula na bujubuju hapo, so mu behave kidogo tafadhali. Huyo ni tajiri ana iPhone 17 kama mnavyoiona. Lazima muelewe mambo kunavyoenda.
iPhone 17 ndio tajiri.
Ni wachache wenye kuwa nazo. Guys, ile namba ambayo huwa tunatuma nayo chakula inaishiwa na ngapi? Inaishia na 88 88. Unajua hiyo simu natumia simu nzuri na, nakumbuka jina lakini nakumbuka Sara Wanjiku, but namba sijui inaishiwa na ngapi? Inaishiwa katika watu ambao mliwahi kupokea pesa, hamna ambaye anakumbuka, kwa sababu itabidi niingie kikombe sasa. Itabidi niingie kikombe huko. Hakuna ambaye ana uwezo wa kuniandikia inaishiwa na ngapi, then niangalie.
Ama juu mimi nataka aende kucheza.
Tulia hapo. Unakimbia kwani wewe ni mbutu? Tulia hapo tumalizane haraka haraka.
Naenda job, saa inaenda niko naenda job.
Nipe dakika 5 tunamaliza. Nasubiri. Jobu kwani si hatuna jobu. Inaishiwa na 88, si ndio? Haya, ingia tuma sasa. Kama ndio hiyo ndio ngoja ndio hii basi. Ingia, namba nishapata. Ingia sehemu ya kutuma. Oh sawa, nimeshaipata. Thank you. Thank you nani Phyllis, thank you. Anita unmute na kusubiri wewe sasa. Ya na kuharakisha uende job.
Nasikia.
07.
Ngoja ngoja.
Usiweke 0 by the usiweke 0. Ni plus 254.
Chunga ni padogo sikusumbui.
Okay.
Acha nipande na hii simu, nani ya kutumia pesa hizo mimi?
Comment section, hebu behave kidogo. Mubehave tafadhali. Mubehave kidogo tupandishe mgeni.
Haki unanifurahisha kisi unaangaliaka.
Kwa nini?
Mbona unaangaliaka hivyo?
Naangalia jicho langu linaona mbali jirani.
Ni country gani?
Kenya.
Dike, mbona unakacha ni face camera? Mbona unaangalia?
No. Mimi naangalia.
Acha nifanye tu kamera. Mbona unaangalia hivyo?
No, naangalia usije ukakosea. Unajua ukiona na kuona ndo nakutajia namba vizuri. Nakutajia namba vizuri usije ukakosea. We fungua tu.
Sawa.
Nakusubiri wewe. Unajua unawahi kazini.
Sawa. Natuma, mbona unaniangalia hivyo?
Yeah. Je te jure.
Ka problem papa.
Ce n'est pas problème. Moi, je suis capable.
Ça va. Jina?
Sara Wanjiku.
Eh?
Sara Wanjiku.
Wanjiku.
Andika, anza na Sara.
Sarah.
Sio Sala, Sara.
Si hivyo nimeandika.
Oui. Yeah.
Wanjiku. Waji?
Wanjiku. Wanjiku.
Hey. Wanjiku. Okay. Namba?
Please 254.
Minute, minutes.
Si already hiyo please desa, si bado si iko tu, nikutajie tu namba bila kuweka please.
Juu nishaandika country na wananiletea nani? So,
Okay, 710
710
24
24
37
37.
88.
Wait, wait. 7 10 24 37 8 8.
Oui. Yes.
Okay.
Il y a combien? Because you say cinq, cinq,
Ah, 50 $. $50, combien de personnes?
50, 5, 500 par 500 par 50. Ah, no. Wait. Nafikiri wait. Ulisema 100 personnes wewe.
100? No.
One person 500 500 500 shilling.
You say personne, $300. Personne, $300. Oui? Mm-hmm. Now, right now, $50. Combien de personnes?
Ni watu gani? Oh, no, ungefanya nani 100.
Sasa BK.
$100. Ungefanya $100 kwa sababu un personne ça fait 500 shilling.
I remember you told me 300, 300. 30, 300, $3,000. Oh my God.
3000 chekesha $300. Leo hii lugha ni ngumu jamani.
Mi sijui French.
Baadaye we shall translate. Subirini guys. Subirini kidogo. Mtuma yote utakaotuma. Haljaza, malipo ya wema ni wema, iwe kidogo iwe kikubwa, hicho hicho yani.
Thank you.
Yeah.
Banana bananambia anatumia nani?
Ça va, ça va. Unatumia nani sasa? Mimi ni nani yako?
Kakaangu. Unaona uko mweupe na mimi ni mweupe. Uko kakaangu.
Chekesha. Walai.
Eh, uko kakaangu.
Ay, merci beaucoup.
Yeah. C'est mon frère.
Je te jure.
Merci.
Aisha, ça va? Yo, Mungu, maneno ni mengi TikTok. Na mjue leo mimi sina content ya kuwapa. Labda huko baadaye nikijisikia nyege imenipanda content nitawapatia. Leo nataka kuwavuruga tu, munivuruge, tuvurugane kiujumla. Na mjue tumedanganywa na nani? Na Nihan. Nihan ametudanganya guys. Sio kweli alichokipost. Nakuja nifunguke, kwani ni kesho? Nihan ametudanganya. Nilikuwa nimepata depression, nimepata pressure. Ah.
Inafika.
No, imekutumia message imefika.
Niko inaenda.
Inazunguka zunguka kama mandazi ambayo yana amira. Imeenda.
Oh my God, this man.
Echo iko upande kwa sababu nikipandisha mtu kwa guest kuna echo because natumia simu ambayo situmiagi siku zote. I think ina tatizo hiyo. Sijaitumia for 3 years hii simu. Meanwhile tuna nini visibility restriction, so kwangu ni sawa.
Unaona kitu ananiambia pale juu kwenye kuko yellow.
Inakwambiaje?
Ita take long.
Long tena.
Every time nikituma pesa Kenya ni hivi tu. Hata uulize wenyewe nilikuwa natumia.
Combien de minutes?
Chunga nitoke huko. This man.
Atasa.
Okay, inafika. Completely.
Sawa.
Hebu ashuhudie hapa, mimi sipendi kucharaza.
Ataniambia wako hospitali, wataniambia.
Unajua mimi naogopaka usimcharaze. Nakuogopaka kweli.
Mbona mimi huwa sicharazi watu tena? Mimi natuliaga tu na mambo yangu. I just mind my business.
Ya ndio hiyo.
Sema ukinichokoza ndo kubaya.
No, unaona wameandika completely, imefika.
Merci beaucoup notre Père.
Screenshot nitaichunga mimi.
Ngoja tuombe. Tuombe sasa. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous notre pain de ce jour, comme nous pardonnons aussi. Et amen. Hiyo.
Amen. Merci beaucoup. Dieu vous bénisse. Bye.
Merci, merci, merci beaucoup. Yeah. Haki jamani, mambo hiyo ni maombi. Tunachanganya lugha. Lazima ukiwa international, lazima ujue lugha za wenyewe, lugha za watu ili mambo yakae sawa. Simba Jike umekuja tena huko. Au umekuja, unajua ulinidanganya we nawe. Anyway, haina shida. Kikisi ni kitamu, sio kikisi we nawe. Kikisi toke wapi? Ngoja nisikilize. Leo nataka kuvurugana na watu tubike. Jana ulinimute why? Ya kuna vitu vingine vikija huwa na commute. Awabujubuju, abujubuju wapi? Tulikuwa wapi kwa platform nani kule ukanidanganya ukaniambia, "Oh, nakuja. Nakuletea minyama, minyama where? Minyama which? Iko wapi hiyo minyama?" Msichana. Msichana. Abujubuju. Masai Queen. Hii kwa una nimekuita mpaka nimechoka, unaanza kujichekesha hapa. Mimi niko vita, natafuta violence kidogo tuchangamshane. Unajua leo sitaki kuwapa chai. Nataka tuvurugane kiujumla. Fardosa anajua kuomba. Fardosa anajua kuomba nyimbo, sinisikia. Ombea adui yako ai siku nyingi, siku baka barikiwa ajione. Nika maombi gani ya namna hiyo hapo? Fungua zuo, niache mimi. We msichana, wewe Hope, unakuja kunichekea hapo, unaona nina muda wa kucheka. Changamka. Imagine Jike Simba, Jike Shupa, si Jike Shupa ametuma lion hapa. Sutaenda kuzomewa huko. Unajua mimi naitikiaga tu kwa sababu tu ni kawaida yani. You don't have to. Hii ni nyimbo gani inanitoa kwenye mood? Na anapandisha watu. Moderator gani anapandisha watu bila kuunani? Cynthia. Sasa ngoja tu ni focus. Ngoja niachane na nyinyi. Taarifa ambayo iliyopo hapa. Mimi sina leo content ya kuwapa leo. Nataka tu tuvurugane, ni weekend, mambo ni mengi yani.
Kuna mumeona Nihan. Nihan amewapostia eti amerudiana na mpenzi wake. Sasa wewe unaniambia vitu vimeenda weli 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 weli, sasa mambo yako nani, usinisumbue akili. Tunaumizana kichwa weli weli, si umeona nilikushauri nikakuelekeza. Lakini wewe una kazi ya kunidanganya tu. It's okay, lakini ndio hivyo yani. Kuna kitu nitakuzungumza nimesahau. Huyu Jikeshumba, badilisha jina, jiite jina lako. We, watoto wangu watoe kwa TikTok, watoto wazima. Kwao nikwambie wamekufa. Wacha, wacha, usifanye hivyo.
जग रैन बसेरा, साचा दर्द मेरा।
Nataka kufunguka.
मृग तृष्णा सा मोह पिया, नाता मेरा तेरा। नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना,
Haya, sasa Nihani alitudanganya akatuambia kwamba eti yeye na Kamotho wamerudiana, tutaficha wapi sura zetu. Hiyo ni nyimbo naipenda sana, inaitwa Nena ya Kihindi. Napenda sana. Nikiwa na mambo yangu mengi huwa nikisikiliza na tulia yani. So nikajiuliza saa ngapi YBK na vita zote tumepigana za fingerprint kama mnavyokumbuka. Za fingerprint. How dare amerudi tena huko bila kuniambia? Nilikuwa najiuliza mara mbili mbili. Inaita Nehna. Mnataka kuisikiliza kwanza? Niwaekee kidogo msikilize. Ni nzuri sana. Ni kama therapy fulani hivi ukisikiliza na maneno yake ukiwa unaelewa. Kwa mfano mimi najua Kihindi, nimekaa huko. So kuna maneno fulani hivi. Okay, ngoja niwawekee basi mara moja. Ni nzuri sana.
झूठा जग रैन बसेरा, साचा दर्द मेरा। मृग तृष्णा सा मोह पिया।
Sikia. Pesa kuna mtaji wa biashara umeshaenda, ni pesa inahitajika hapa. Nikacheza kama mimi ambaye najua familia ni kitu gani kwenye maisha. Lakini wewe demu kuchukua hizo voice note kumtumia Dorin the Queen na rais wa Mazuzu Chupi Kitenge. Mpaka juzi nikasikia eti Lizzy anasagana na Atudo. Unajua kwa nini hiyo account, hiyo nani imeletwa? Imeletwa kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini Atudo ana connection gani between yeye na mke wa Collo? Ni marafiki, ni kawaida, it is very normal. But ya hayo matusi yote yanakuja it's because of you Atudo. Unatoa siri ambazo zilikuwa between you and her. Huyo nani huyo? Lizzy. Yeah, Atudo sinimuona, nimeenda, unajua kwanza ni kwa simjui. Nenda kumwangalia vizuri nikaona mambo. Ninywe maji mimi. Nilimwambia huyo Lizzy hauna marafiki. Guys, si unaniona mimi niko hapa, nimezungukwa na watu wengi sana. Sio hapa tu mtandaoni, mtandao wa TikTok. Ingia Twitter uone. Mimi sio mchezo ukiingia Twitter na washa moto kweli kweli. Ingia Twitter ndio utaelewa nachokueleza yani. Mimi nina watu bwana. Siwaiti followers, nawaita wafuasi. Watu wangu wa karibu. Sababu mtu yote ambaye ananifollow, ananifollow kwa sababu kuna kitu amekiona. Labda angekuwa ananichukia angeshani block. Wachana mtandao wa TikTok peke yake, ingia Twitter, kuja hapa tukutane na huko IG, ndo tutaongea lugha moja, utaelewa namaanisha kitu gani. But trust me, nina uwezo wa kukaa zaidi ya mwezi sijapokea simu ya mtu yoyote yule. I swear to God. Wanaonijua wananijua.
Nina kitu hunivaa mwili mzima. Yani sitaki communication na mtu, sitaki, yani ndivyo nilivyo. Ndugu wananitafuta na niko online, napatikana kabisa na waona. Simu zinaita, sipokei kwa sababu hicho kitu bado yani ni kama sijui niwaeleze vipi yani. Sitaki. Na muda nikijisikia nitakutafuta, chukua simu yangu nikupigie tuzungumze, kwa sababu ndo kila kitu kinaniweka kuwa free. But hii imenisaidia kwa miaka yangu yote. Peace of mind imenisaidia sana. Kuna vitu watu wanapitia sometimes vinahitaji ukae pembeni kwanza, upone, uheal, akili ikae sawa. Mbali na hayo yote, yani kukaa peke yako kunajenga afya ya akili. Unajitafakari we ni nani, umetoka wapi. Unawaangalia watu na macho ya kumanina, unajua huyu ni mbaya wangu, huyu ni mzuri wangu, kwa sababu umepata muda wa kukaa chini kivyako vyako na kujitafakari. Unawaona watu, huwezi kumuona mtu ukiwa unapiga naye story, unazungumza naye every single time. Huwezi kujua ni mtu aina gani. Kaa mbali kidogo, tazama, angalia namna kunavyoenda, yani utajifunza kitu kutokana na huyo mtu ambaye labda ni rafiki yako, ni ndugu yako. Yani nawaambia ukweli, mi mambo yangu yote nakuja kumaliza na nyinyi hapa online hapa. Mara nyingi unajikuta ndugu zangu kwa nyumbani wananiambia haupokei simu zetu, haujibu meseji zetu, lakini tunakuona online. Ni kwa sababu ndivyo akili yangu inavyonituma, ndivyo moyo wangu unavyonituma. Na siku zote moyo wa mtu ni kichaka, siku zote moyo wa mtu unaongea, moyo una macho. There is a reason why moyo hautaki. Usifanye kitu ambacho nafsi yako haitaki. Hiyo nafsi ambayo unaikejeli hautaki kuisikiliza, my friend, utaingia nayo kaburini. Ukifa utaondoka na nafsi yako. So fata nafsi yako inachokitaka. Nilikuwa nimekaa hapa, si simu imeita hapa, si nimeikata, akaja akakomenti hapa. Nyinyi ndo hamkuelewa, sikumpatia attention. Yaani nimemkulisha block, ni ndugu yangu kabisa kabisa. Ikiwa umenipigia huko, umetuma message huko, sijapokea, sijajibu, na unaona nimeona, na unanikuta online, unaanza kunisumbua, unataka nini? Nimeblock, block, confirm, Shakahola, kwisha. Nafsi yangu ikitulia nitakutafuta. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Usikalifishe nafsi, Mungu akalifishi nafsi ya mtu wa aina yoyote. Usibebe mzigo ambao si wa kwako. Nafsi yako haitaki. Nacho mimi nachokabiliana nacho ni watoto wangu ndani mwa inyu, sababu mimi ndio kila kitu. Mengine sitaki kujua. Sitaki kujua mengine yanihusu kwa sasa hivi, kwa muda huu. Labda ni wale watu wawili watatu ambao karibu yako sawa, lakini familia yako kwanza first ni hao watoto uko nao hapo mezani. Wengine wachana nao kwanza. Hizo ni stress, ni mawazo mengine ambayo hayapo haswa, na kutafuta mtu ambaye anakuelewa kwenye maisha, ajue nyakati zako nzuri na mbaya. Unauza magari Mombasa, mbona unakuja kuyatangazia hapa? Unauza magari wakati mimi mwenyewe nina magari. Unajua nina magari mangapi? Wewe hebu nenda ukamsalimie Joho. Unauza magari, msalimie Joho huko. Uza magari wewe, kuna magari hapa. Una matangazo ya He Mungu, hii TikTok ina maneno hii. Astaghfirullah. TikTok ina maneno makubwa sana hii.
Sasa Joho ameingilia wapi hapa? Yo. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kwa mfano unaona hapa sijisikii hapo unaponiona hivi. Hii ni siku ya ngapi? Hii ni siku ya 7. Hii ni siku ya 7. Sijibu message za watu. Sipokei simu. Ndivyo ninavyojisikia. Naenda kazini, narudi mapema, chukua gari, fuata watoto shule, rudishe nyumbani, wamepata chakula, wametulia, nimetulia, nimekuja hapa. Na ndivyo ninavyojisikia. Kama nimekuja live hapa leo, nimewaambia kitu gani? Sipo kwenye hiyo mood ya kuwapa content ambayo mmeizoea. Sijisikii huko na hiyo content. Najisikia kuja tuvurugane hivyo hivyo. So, ni nafsi ina maamuzi yake. Sijui ni kitu gani. So ukitaka kufanya tofauti na hapo sasa, ndio unajikuta unabeba mizigo mingine ambayo haifai. Mwisho wa siku pressure, depression, unakufa, tunakuzika, unaacha watoto wako ni mayatima, wanaanza kulelewa na mama wa kambo, baba wa kambo, mateso duniani. Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Unafikiri nani? Ni wewe. Angalia mambo yanavyokuwa hapa. Marafiki wanasalitiana usiku na mchana. Ndugu wanageukana usiku na mchana. Mchawi hatoki mbali. Mchawi unajikuta ni yule ambaye umempa maji ya kunywa, umempa salamu, yani umempa kila hata nguo uliokuwa uliwahi kuvaa umempa, lakini anakugeukiwa, yani anakuja kubadilika kuwa mwiba wa maisha yako yote. Yani mateso yote ya maisha yako yanatoka kwa yule mtu wako wa karibu ambaye umempa maji ya kunywa, umempa sehemu ya kulala, ulimsaidia, ulimuonea huruma. Ndio maana siku zote nawaambia wema usizidi uwezo. Siwezi kufanya unavyotaka wewe. Ndio maana na nafsi yangu naona nafsi yako yani. Wema usizidi uwezo. By the way, ngoja. Kuna huyu mtu amenifuata leo. Japo sijamjibu na anapitia magumu. Mimi mwenyewe ni mambo yangu mushkila, kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mambo yangu yani. Mimi it's okay. Nafikiri mpaka leo tuko lini? Bismillah, Friday. Mpaka Tuesday nitakuwa nishakuwa sawa. Inshallah. Naomba nisitaje jina. Mnakumbuka yule demu alikuja hapa ananiomba, anagawa mtoto wake. Mnamkumbuka? Anagawa mtoto, wakajitokeza watu wengi wakaniambia, BK nipatie huyo mtoto na mimi nataka mtoto, mnipatie mtoto. Kwa sababu mama yake ana hali mbaya, anaumwa kansa stage C ya ngapi, mgonjwa sana sana sana. We, mambo ni mengi. Ukijua mambo yanaendelea chini ya maji ni balaa. We, mimi nimechoka. Akajitokeza mtu kaniambia, Bosskhan, fuatilia hii kitu, ukikuta ni genuine niambie, mimi nitasimama na hiyo kitu. Nikamwambia sawa.
Nikachukua namba yangu nikamtafuta ule demu, akanitumia dokumenti zote, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Nikaangalia, nikazipitia, nikazipitia mpaka nikatafuta, kwa sababu ni story ambayo iliingia kwenye magazeti, kwenye taarifa ya habari ya Kenya. Nikatafuta mpaka baadhi ya wanahabari huko Kenya ambao wanajua hiyo habari, wanieleweshe, wakanijulisha A to Z. Issue ni genuine. Msichana ni mgonjwa kansa, anasaidiwa na shirika fulani mdogo mdogo, lakini huyu mtoto mambo yake ni magumu. Nikachukua hizo evidence, kila kitu, nikapelekea mtu, nikaambia hii kitu ni legit. Na mkumbuka mtoto anahitaji maziwa kila baada ya wiki, ambayo maziwa yake si ni makopo matatu au manne, si matano, yani inahitajika shilingi 5,600 Kenya shillings every single week. Ni pesa nyingi obvious. Kila wiki 5,600 pesa ya Kenya hiyo, sio Tanzania, Kenya. Eh? Kopo moja 1,600 kwa sababu no pesa ambayo ilikuwa inatolewa ni shilingi 5,600. So sijajua kopo moja ni hivyo, mtajua wenyewe huko. Yanaitwaje? 1,600 au maziwa mnayajua? Ah, basi ndo hayo hapo. Sasa uzuri mmepungua hapa, mko wengi. Nataka mnipe maoni yenu, muandike tu hapo, sitaki kumpandisha mtu, mtanijibu hapo hapo. Sponsor alivyoona hiyo kazi nzuri, mashallah, akaipitia, akatuma pesa. Pesa ikamwendea kwa hiyo demu. Demu akanunua maziwa, anatuma na risiti. Kila akinunua maziwa anatuma na risiti yake na tarehe, kila kitu kabisa kabisa. So akinunua risiti, akinunua maziwa anatuma kwa sponsor, anatuma na kwangu pia yani. So kama mnavyojua mimi sio mtu wa kuchati, sio hivyo. Mimi utanitumia nitaangalia, ni focus na mambo mengine yani. Si kwamba nadharau, lakini ni nafsi yangu ilivyo. Ni sasa mnanitumiaga DM hapa. Na kujaga nazisoma zote, lakini na focus. Ili baadaye nisije nikakujibu message tukaanza conversation, mwisho wa siku mkaja mkaleta screenshot. Bosskhan tuliongea hivi, ilikuwa hivi. Kuepuka hayo mambo yote nina uwezo wa kuyaepuka ikiwa mimi ndo chanzo cha matatizo yote hayo. Na ndio maana nakwambia kama una chai, tuma chai yako moja kwa moja yote. Nitakujibu nikiona chai ni legit kila kitu. Lakini sipendagi mambo ya converse hiyo. Kwa sababu watu wa duniani hawana wema. Atakwambia Bosskhan vipi? Mimi ni yule moja moja mbili tatu, utakuja na uanze kumwambia pole sana, mwanze conversation. Kidogo kidogo anachukua screenshot, kesho anakuja kukuanika. Hiyo kitu sipendagi mimi yani. Huyo demo alikuwa legit, legit kabisa yani. Siku zimeenda, siku zimeenda, wiki ya kwanza maziwa amepata. Wiki ya pili amepata maziwa, wiki ya tatu amepata maziwa. Hapa kwenye wiki ya nne sponsor kanambia huyu demu ana madharau sana. Mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Nitumie zile document nizipitie, nijue kwamba ni original au ni fake, maana simuelewielewi. Nikaambia haina shida. Mimi tena kimbi kimbi nikachukua document nikamrushia tena sponsor. Mimi sinajua ni legit na kila kitu sanatumia naona. Sponsor akapitia, akanambia asante sana, akatulia. Baada ya kutulia, wiki inayofuata ule demu akanitafuta. BK, uko salama? Mimi kimya, nasoma message. Mungu tu atanisamee. Na kama uko hapa, mimi sio mtu wa kudharau watu. Ndivyo nilivyo. Sipendagi mambo ya kufuatana fuatana sana. Hivyo hata kwenye familia yangu, ndugu zangu, jamaa zangu wamenizoea hivyo yani. Mimi napenda kuishi maisha peke yangu peke yangu yani.
Nathamini wale ambao sana ambao naishi nao ndani ya nyumba yangu, hawa ambao ni damu yangu. Mambo ya pembeni, si ndugu jamaa na marafiki, tukutane kwenye mambo mengine, lakini mvutano vutano sitaki. So demu akaniambia, bosskhan, mtoto akanitumia picha ya mtoto asipopata maziwa anakongoroka na kuwa hivi. Guys, nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kuona picha ya huyo mtoto. Baadaye demu ananiambia sponsor amekatisha kutuma pesa ya maziwa tena. BK, naomba unisaidie wewe. Mi mwenyewe mkumbuke, siwezi kupanga mpango juu ya mpango mwingine. Mkumbuke niko kwenye plani ya kumchangia yule kijana yule mwingine aliyekuwa ambaye anatusaidia pesa ya chakula. Hata hii ya pesa ambayo nimepewa $50 leo hapo na huyo demu imeenda huko. But sijawapigia simu nijue imekuwaje, kwa sababu najua wana mgonjwa, nitafuatilia baadaye. So nikaona udemu kumfuatilia kumwambia nitakusaidia itakuwa ngumu. Sponsor hajaniambia chochote. Huyu msichana ndo ananifuata mara kwa mara na nilia shida. Tena ngoja niangalie. Anaitwa Maski, yuko wapi? Huyu hapa. Ananiambia, hello sir, will you please help me nipate maziwa kumpia mtoto. Mtoto wangu ana hali mbaya sana. Ananiambia BK, naumwa sana. Hata leo na kesho nikifa, msikose kumsaidia mtoto wangu. Najua pesa ni nyingi, lakini sili pesa yenu, ni pesa ambayo nasaidia mtoto na maziwa mnayaona na risiti mnaziona. Amenitumia voice note, sijawezi fungua.
Hello. Okay. I hope uko poa. So today I've got this message from a
Kuna jina la mtu
screenshot. Akiniambia
nimeikimbiza, kuna jina ametaka kutaja, sitaki hiyo jina ingie hapo.
imekuwa nanunua nani expensive na amesikia kuna nani ya 1K yet hakuna place kuna nani ya 1K, na tukiongea na yeye, hello, na tukiongea na yeye juu ya transparency tulikubaliana ni kwenda by Naivas na namtumia receipt, and that is what I've been doing. Na hakuna siku nishaimdanganya. Sasa nashindwa kwa nini ameniambia I'm taking advantage of her and she's so disappointed in me. I've never lied to her, sijamdanganya, nimekuwa honest. Ningekuwa najua place cheaper, hapo ndio tungeenda. So I don't know. I just don't know what I've done. Yeah, I just don't know what I've done. And I don't know how to explain to her about the whole situation.
Kama ni vile mama yangu alifariki ningali mdogo sana, nimeona dunia na mambo mengi sana, so sipendi kuona mtu anapitia magumu namna hii hapa yani. Nakuwa na roho nyepesi sana. Mbali na ukaidi na roho ya kuwa na ujambazi sugu, nakuwa na roho ya huruma sana sana sana. Na sometimes sipendi huruma yangu kuniponza, but na huyu ni mgonjwa na kansa, si stage ya ngapi, ukimtazama unaweza ukalia.
Na ukweli alikuwa akinitumia risiti na kila kitu, hajawahi wacha kunitumia. Hajawahi. Alitoa pesa nyingi na hizo pesa labda hazisaidii huyu mama, zinasaidia mtoto. Akaamua labda kumwambia maneno ya kumkatisha tamaa, I don't know what's going on. Na sponsor mimi hajawahi kunitafuta na mimi nika zangu tu kimya hivyo, unaelewa? But hii dunia mambo ni mengi sana. Feel so bad. Na ujua haya yote yanafanyika, sijawahi mjibu. Sijawahi mjibu chochote. Sina cha kumjibu, nifanye kitu gani guys? Labda ningepata mtu sahihi ambaye angekuwa na uwezo wa kutenda wema akaenda zake aendelea kumsimamia huyu msichana huyu. Hii ni dunia, leo tupo, kesho hatupo. Ako Nairobi, wanaomjua wanamjua. So kila nikiangalia message yake roho inaniuma. Napata picha kinaambia maziwa nanunuaga haya hapa, sijui mnayaonaje haya. Sijui ni maziwa gani haya. Ngoja ni ya zoom. Hayo hapo. Ndio maziwa alionyesha. Hayo ndio alikuwa ananionyesha, ya ndio hayo hayo. Na kila kitu anatuma na receipt kabisa, unaona kabisa ameyanunua na yametumika. Ngoja nione ameshanitumia receipt. Ameshanitumia receipt mara nyingi sana, nyingi. Hajawahi kosa yani. Baadaye si mtoto pia aliandikiwa kana anapewa hivi si ni hiyo Cerelac. But huyu mama ni huyu msichana ni mgonjwa sana sana. Sana, anapitia magumu sana. Mungu amuonekanie. Na mimi mambo ya michango mnajua sipendagi. I don't know what to do. Sijui yani. Sijui nimsaidieje yani kiujumla, I don't know. I have a question, niambie. Shakespeare, unataka kupanda juu tena? Kichwa changu kishawaka moto hiki. I don't know what to do. Kenya mko saa ngapi sasa? Nijaribu kupiga hii namba nione kama anaweza kapokea. Ni saa ngapi? But sitaki kutengeneza drama. Kuna drama hapa katikati hapa. Kuna mtu sitaki aingilie kati yani. Ya sitaki kutengeneza drama. Ni saa 6 atakuwa amelala labda. But huyo sponsor pia hajanitafuta. But huyu msichana anapitia magumu. Huo ndio ukweli yani. Let me try to call this number. Ngoja nijaribu nione. Sasa hata nikimpigia na siendi kumsaidia. Bismillah, ngoja tuone. Inaita.
Hey,
Habari yako msichana?
hello, poa sana.
Poa sana. Hujalala?
Hapana.
Sasa meseji zako nilikuwa nikiziona lakini nashindwa kukujibu. Pole sana. Yani utanielewa tu. Pole.
So,
Vipi? Si baada ya hapo sikujua usimtaje jina huyo mtu. Weka kwenye mabano. But uliendelea kupata usaidizi au mlifikia wapi? I don't know.
Sasa nilikuja kuona message ya mwisho nilikutoka hiyo time,
Eh?
kutoka ile time Elisha
Aha.
atujai nini, kumwandikia tu message iko seen but
Unakata unakata unakatakata.
nika but nasema
Ndio.
kutoka ule wakati nika mchana maziwa alafu kama but labda
Aki unakatakata.
nasema
Panda mwembe, yani badilisha hiyo staili. Kama una staili ya kulala inuka.
aya, nasema hivi
Eh,
sasa, kutoka ule wakati
ndio.
bado ni kama pesa, but nilielewa sana pata tutatuma basi, but bado nanga
Aki, kama ni mimi ndo kama ni simu yangu mbovu. We, unajua hiyo simu sio mbovu. Yani I don't know. Unapata msaada
simu yangu iko na ya network ndio.
Oh, ina shida network. So ukituma message huwa hajibu, si ndio?
Hizo za kitambo mimi alikuwa anajibu, sasa labda alipata kidogo.
Na unasaidika vipi? Umesema kuna mtu anakusaidia, ni nani?
Huyo mwenye ali last time nilipigia yule sana
Walai, walai sikusikii, unakatakata kama feni za Mbagala huko. Yaani siku unakatakata sana. Eh.
na unanisikia?
Hapo nakusikia. Au umevaa phone, earphone.
Sijavalia hiyo.
Ehe.
Nasema nilipigia Diana nikamwambia anaweza nisaidia, akanisaidia 350. So
Wa wa wa. Na struggle.
nasema ya Diana
Aha, aha.
nikamwambia huyo madam sahii haja respond, saa akatumia 350, akaniambia ameulizia 350
Ndio.
na juu haiwezi tosha niende nitafute unga ya uji. Saa nikaenda nikatafuta unga ya uji moja.
Ndio.
Alafu sasa kula kama tumepika sukuma naeka maji kiasi najaribu kumpatia.
Na inamsaidia mtoi.
Sasa that is the only option. Anakula tu but sasa hakuna option nyingine.
Aki nilikuwa najisikia guilty kwa sababu message ulikuwa unanitumia voice note sikujibu pia, kwa sababu pia mimi hakuniambia chochote na mimi niliamua kukaa zangu kimya. Unajua vitu vingine unaviangalia tu. As long as alijitahidi kama mwanadamu pale alipoweza, tuseme tu asante. But yeah. But kama umejitahidi, Mungu anakuonekania namna hiyo, mtoto anapata chakula kidogo kama hivyo, basi nilikuwa nasikia tu guilty, yani kuto kujibu, labda ungeneka kundi moja na kwamba mbona Bosskhan anijibu, unaona? I'm so sorry, I'm so sorry for that yani.
It's okay.
We, kuna kitu labda kuna uhitaji wa aina yoyote? Kuna okay, kuna 5K kwa hapa. Kuja hapa. Kuja hapa minani. Una uhitaji wa aina yoyote? Asante sana Kotrida.
Mimi shida tu ni chakula na zile pampa Nilikuwa nimekwambia nimesaidika, nilipewa gunia July.
Yani ngoja niweke simu yangu juu juu. Emu, yani unakata tu.
Nasema unakumbuka nikikwambia nilipewa Pampers July.
Ndio. Ndio.
Sasa hizo Pampers ziliisha, alafu sasa chakula, hizo tu ndio vitu na struggle nazo, na kumpeleka clinic fare kwa 20 bob, but sa kama this month sikumpeleka. Sasa hiyo siku ilifika kama sina.
Haya. Ngoja wasalame. Namba yako si hii ambayo iko, si hii ambayo naijua hii ya mwisho 08.
Eh,
Ngoja watu wakuwekeka kitu, Mungu akuonekanie. Kotrida ni mute. Majina inaitwa majina gani?
Vipi Bosskhan?
Poa sana.
Elizabeth.
Okay, Kotrida.
Ya majina matatu.
Elizabeth.
Elizabeth nani? Natumia nani?
Elizabeth nani?
Elizabeth Nyamasia.
Nyamasia. Andika tu ni andika tu kama ni world limit au ni nini, andika tu Elizabeth Nyamasia.
Elizabeth Nyamasia, Nyamasia.
Yes.
Okay.
Huyo ni rafiki yetu pia yuko hapa na kutumia 5K right now. Mungu pia mbariki. Kotrida, be blessed.
Thank you.
Ukitaji namba nitakutajia nikiwa hapa hapa. Namba ngoja niiweke hapo. Ngoja niiweke tu hapo juu yani. Bismillah. Hal jazau al-ihsani ila al-ihsan. Maana yake malipo ya wema ni mema. 07 42 36 600 8. Bismillah. Mungu anifanyie wepesi ikubali. Under review. Ngoja niongeze madoido. Eliza. Ngoja nifanye hivi. Ikikubali iko under review. Kwa ambao mna nani, namba ndio hiyo hapo ni 07 0742 39 6008. Itatoa jina la Elizabeth. Majirani anaishi Nairobi ama? Yes, yako Nairobi. Nasubiri namba ya pop up hapo juu. Subhanallah. Unaona nilichoko nawaambia? Huwa mimi siombwi. Ni nafsi yangu tu ikiamua kufanya kitu naingia tu hivyo yani. Lakini ule mtu akuja tu ni 30, no 36 0742 36 no, sorry guys. 0742 39 6008 0742 39 6008. Ndio hiyo hapo inapita, ndio hiyo hapo. 0742 39 6008. Elizabeth. Hi dear, how are you doing my darling? Kwani Abujubuju uliniunfollow au ilikuwaje? Abujubuju uliniunfollow. Jerry, what happened? Namba ndio hiyo guys. Kilichokuleta nafikiri ni hii akaunti nyingine hii ya pembeni. But hii hapa hauifollow. Namba ndio hiyo hapo. Nina akaunti mob, si unatakiwa uzijue. Kotrida, ujarudi uniambie. Asante sana, barikiwa sana.
Oh, Kotrida ameshafika. Sheikhs Mwa, karibu sana Jerry, and God bless you always for supporting me. Rafiki yangu wa kitambo kweli, miaka imeenda, miaka imerudi. Mungu azidi kukuonekania. Jerry kama Jerry. Mungu akuongeze baraka tele kwenye maisha yako. Namba imekubali guys, ndio hiyo hapo juu. Nasubiri kama mmeshatuma mniambie, then nimweleze hapo. Ni focus na mambo mengine yani, as long as nimetoa ile dukuduku yani. Kotrida, hauna network nzuri, utaanguka muda si mrefu. Inakuomba ufungue kamera. Kwenye simu umepata chochote kitu labda?
Nimepata so far
Usitaje majina. Eh?
sawa.
Naam?
So far nimepata 11,150.
11,000. Jamani. Tumefika 11 ghafla. Twende nalo, Mungu awabariki sana. Twende nalo guys, namba ndio hiyo hapo juu. Mashallah. Kotrida umeanguka network na kuambia ufungue kamera. Mungu awabariki sana. Shukran jazila guys. Shukran. Namba ndio hiyo hapo guys. Twende nalo mdogo mdogo hata dakika 5 tu. Yeah. Historia yake mnaijua, nishawaeleza before hata sijampigia simu yani. Yeah. Tenda wema nenda zako jirani. Oh my God. Ona baraka. Ona baraka za Mungu. Mungu wangu. Abujubuju my darling. My sweetheart. Sweet potato. Mungu akubariki akuzidishie. Nimewaambia malipo ya wema ni wema siku zote. Hal jazau al-ihsani ila al-ihsan. Malipo ya wema ni wema siku zote yani. Hapo ulipotoa barikiwa mpaka ushangae. Barikiwa mara 10 yake. Barikiwa mara 1000 yake. Asante sana. Thank you so much. I don't take it for granted. Always, you know that. Thank you. Malipo ya wema siku zote ni wema. Hakuna siku utatenda wema Mungu akuache hivi hivi yani. Nilikuwa nifunge live mapema niondoke zangu. Kumbe Mungu anakuambia subiri. Namleta malaika, kuna mnyama upo. Lakini huo mnyama hautoupata, utende wema kwanza. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Kotrida nakusubiri wewe. Namba ndo hiyo hapo guys, namba ndo hiyo hapo juu. Namba ndo hiyo hapo juu. Wow. What surprise. Endelea kuwa baraka pia kwa watu wengine yani. Haya, kwenye simu tumefika
27,100. Yeah. 27,100.
27 mama nakufa mama yangu 27 Mungu. Tunakaribia kuingia 50K. Mungu muonekanie msichana na mtoto wake Mungu. Mungu unavyotenda mema pia hata nikifa watoto wangu watendewe wema. Na wanaombariki msichana pia Mungu waonekanie, walipotoa wabarikiwe mpaka washangae. Makofi kwao tafadhali. Tafadhali makofi kwao. Makofi kwenu jamani. Thank you so much. Namba ndo hiyo hapo guys, namba ndo hiyo hapo. Namba ndo hiyo hapo juu. Tumfikishe hata 50K. Itamsaidia na watoto wake yani, na huyo mtoto wake ambaye nishawaeleza historia yake kila kitu yani. Yeah. Malipo ya wema ni wema. Mungu awazidishie, awaongeze kila la heri kwenye maisha yenu, familia zenu zisiwahi kosa. Mnachokitoa kumbariki huyu, barikiweni mpaka mshangae. Tenda wema, nenda zako. Shukurani utazikuta mbele ya Mungu. Kotrida, thank you. Thank you pia kwako yani.
Namba ndo hiyo guys, namba ndo hiyo hapo juu. Elizabeth ndo hiyo hapo. Thank you very important guys. Wewe unakuja kuelekea mambo ya mimi, unaona kuna mambo ya mpira hapa Mr. Boni. Mimi ni Chelsea. Toa mambo ya Arsenal hapa. Umerogwa. Toka hapa. Niko busy namtumikia Mungu. Wewe unakuja kuelekea mambo ya Arsenal hapa. Toka. Au ni nani? Na focus. Hilo neno silipendi focus hilo. Guys, twende nalo. Twende nalo guys. Namba ndo hiyo hapo juu. Anaitwa Elizabeth. Niko naye kwenye line hapa. Namba si ndio hii hapa? Eti namba hakuna hapo juu. Si namba hii hapa juu. Toka live uingie tena. Namba hiyo hapo juu kwa screen, si hii hapa. Haya, kwenye line tuko tumefika wapi?
27,054.
Umekata, hatukusikii.
27,754.
Tungali 27 900 huko. 27 guys, tungali hapo. Tumfikishe tumalize yani, hata kama ni 30K, kama ni 40, kama ni 50 hapo sawa. Namba ndo hii hapa, si hii hapa kwa screen, kwa kichwa changu. Si namba hii hapa kwa kichwa changu. Si namba hiyo comment section inapita pita hiyo hapo. Unainiambia namba hauioni, una wazimu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.